Warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mtazamaji wa Africa TV? Nikukaribishe tena katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Fatawa Mitandaoni. Ni kila siku za Jumatatu majira ya saa 3:30 za usiku huwa tunakutana hapa hapa kwenye runinga yako bora kabisa Africa TV kwa ajili ya kukuhabarisha yale yote yaliyokuwa mkiyatuma kwenye nambari yetu ya simu na kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kule Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza kwenda kwa jina la Africa TV2. Nikukaribisha tena kwenye kipindi cha Fatawa Mitandaoni. Naitwa Abdul Kobinego, ndio mwongozaji wa kipindi hiki, lakini kama ilivyo ada ya kipindi hiki huwa siko peke yangu, nipo na Sheikh Hamza Ramadhani ambaye yeye atakuwa hapa kwa ajili ya kujibu maswali yenu yote ambayo mlikuwa mkiauliza kwa wiki nzima kwenye nambari zetu za WhatsApp. Nikaribishe Sheikh Hamza Ramadhani uweze kumsalimia mtazamaji wa Africa TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu mtazamaji wa Africa TV2, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya mtazamaji wa Africa TV, kama bado hujatuma swali lako, unaweza kutuma swali hilo kwenye nambari ambazo zitaonekana hivi punde, labda kwa faida tu kwa wale ambao hawatoweza kuziona, basi ni tuma swali lako kwa njia ya WhatsApp kupitia namba 0746456413. Kwa wale ambao wako nje ya nchi wanaweza kutuma swali hilo kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 alafu unaandika 746 456 na 413. Tuma swali lako na nitaweza kuuliza kwa niaba yako mtazamaji, na shehe ataweza kulijibu swali hilo kwa ufasaha. Namba ndio hiyo inaonekana kwenye runinga yako hapo chini, unaweza ukaiandika alafu ukatuma swali lako kwa njia ya WhatsApp. Shekhe, mtazamaji wetu wa kwanza amesema anaomba kuuliza kwa nini mwanamke akikosa kufunga Ramadhani kwa ajili ya ada zake baada ya Ramadhani hulipa, na kwa nini kwenye swala halazimiki kulipa?
Anasema Umu Atiya, kunna nu'maru biqada'i as-siyam wala nu'mar an qada'i as-sala. Tulikuwa tunaamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Hapa hajatajwa al-amir, lakin al-maqsud ar-rasul sallallahu alaihi wasallam.
Sallam ndio.
Hakutajwa aliyekuwa anaamrisha, lakini bila shaka aliyekuwa anaamrisha sahabiyati na sahaba umuman ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam ndio.
Mtume alikuwa anawaamrisha wanawake ambao wako katika eda yao ya mwezi au eda ya kujifungua walipe funga zao ambazo waliacha wakati wako katika hizo eda zao, na alikuwa hawaamrishi kulipa swala. Asiyamu ayyama maadudat, funga ni masiku yenye kuhesabika.
Kabisa.
Lakini as-sala fil yawm khamsu salawat fil yawmin wa laila, ni swala tano kwa siku na mchana wake.
Ndio.
Kwa maana kama mtu atakuwa na eda ya siku tano, ina maana hapa atahitajika aswali swala 25.
25 kabisa.
Swala 25 kuziswali ni saab, ni ngumu, na dini haijaletwa kuwatia watu uzito.
Haki kabisa.
Kwa hiyo hili ndilo ambalo inaweza ikawa ni hikma mojawapo ya kutokuamrishwa kuswali swala alizoziacha kipindi cha haidhi au kipindi cha nifasi.
Kulipa. Cha nifasi ndio.
Lakini ala kulli hal, sisi tunatekeleza vile alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu waumini idha qada amran an yaqula lahu, haikuwa kwa waumini anapohukumu Allah jambo wawe na khiari au wawe na kuhoji, bali wanasema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii.
Allah sallam. Automati, sawa sawa.
Naam, hata kama hatujajua hikima yake ni nini, lakini itabaki kwamba ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yeah. Sawa sawa. Pia anaomba kujua ni zipi ishara za kukubaliwa toba.
Alama ya kukubaliwa tauba ni mja yeye mwenyewe kudumu katika kheri na kuepuka yale maasi. Inaweza ikawa ni alama ya yeye kujua kwamba tauba yake imekubalika. Na hata kama haujajua tauba imekubalika, na hii ni siri ili uzidi kutubia zaidi.
Mm.
Yani kutokuonekana kwamba wewe umekubaliwa au hujakubaliwa ni sawa na kujua kwamba matendo yako haya unayoyafanya, iwe ni swala zimepokelewa na Allah au hazijapokelewa, ni jambo ambalo ni siri. Wanasema maswahaba walikuwa ilikuwa salafu saleh, miongoni mwao walikuwa wakisema kwamba lau ningelijua funga yangu imekubalika hata moja, basi ningelitamani nife kipindi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana ya kwamba hivi ni vitu ambao ni siri ya Allah tabaraka wa taala, ili tuweze kujitahidi na ili tuweze kufanya kheri zaidi, tusipate, yani tusiwe na matumaini ya kujiacha huru na tusiwe na hofu ya kukata tamaa.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Tunatakiwa tuishi baina alkhawfu waraja, baina ya kuwa na hofu ya kuogopea kuadhibiwa pale ambapo utazembea na matarajio ya zile ibada ambazo unazifanya, unakuwa na raja kwa Allah tabaraka wa taala.
Mm. Sawa sawa.
Ukiwa na hofu peke yake, wewe utakuwa ni mwenye kukata tamaa, na ukiwa na raja peke yake utakuwa ni mutakabbir, kitu ambacho hakitakiwi.
Mm.
Tunatakiwa tuishi baina alkhawf waraja, baina ya kuwa na hofu na matarajio kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala.
Allah.
Hii ndio akida ya Ahlu Sunna wal Jamaa.
Wal jamaa. Sawa sawa. Sheikh, tukaendelea kusalia hapo hapo katika masala ya tauba.
Ndio.
Je, kuna masharti yote ambayo yamewekwa? Mimi nitakutubia toba yangu, basi kuna masharti lazima niyatimize ili niweze kutimia toba yangu.
Masharti yapo, inategemeana ni tauba ya dhambi gani.
Mm.
Kama ni dhambi ambayo inahusiana na kumuasi Allah tabaraka wa taala, pasina dhulma inayoambatana na haki ya mwanadamu, hii ya Allah tabaraka wa taala ni kujutia kwa dhambi uliyoifanya, anadam, thumma alahad, kujutia na kuahidi, an iqla'i ani dhambi, kujivua na ile dhambi ambayo umeifanya, wa iktharu anil amali salih, na kukithirisha amali njema.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Hizo kwa njema. Sawa sawa.
Faatbi'i sayyi'ata alhasanata tamuhuha, ukifanya ovu basi fatizia jema ili lile jema liweze kufuta lile ovu.
Tambuha, ndio. Liweze kufuta lile baya. Baya. Sawa sawa.
Ama kama ni dhambi ambayo inanasibiana na kumdhulumu mwanadamu, inabidi ima kurejesha ile dhulma, au kama ilikuwa ni dhulma ya irdhi, heshima, inabidi umtaje vizuri yule ambao umemdhulumu katika heshima yake.
Mm.
Sehemu ambako ulienda kumchafua, basi unatakikana ukamtakase.
Mm.
Bwana huyu hayuko hivi, ni mwema, yale niliyasema yalikuwa sio ya kweli. Inatakikana wewe uliomchafua ndio uwe ni chanzo cha kufanya nini?
Tukaenda kumsafi.
Cha kumtakasa. Na hili ni jambo ambalo lau watu wangelijua kwamba uzito wa kutubia dhambi ya kumdhulumu mtu kwa upande wa heshima yake vile ilivyokuwa ngumu, basi wasingethubutu kuwasema watu vibaya, kuwasengenya, kuwachafua kwa watu.
Sawa sawa. Mm.
Wangelifunga midomo yao na kudili na mapungufu yao. Na kama ni dhuluma ya mali, unatakikana amrejeshe yule aliyemdhulumu.
Sawa sawa.
Kama ni dhuluma ya haki fulani, inatakikana arejeshe au amwombe msamaha yule aliyemdhulumu aweze kumsamehe.
Mm. Sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, ninauliza, nasikia kuna vazi linaitwa abaya kwa wanawake. Je, hili vazi ni sahihi kwa wanawake wa Kiislamu kisheria?
Aba ndio aba ni vazi ambalo ndio hijabu yenyewe, isipokuwa tu hizo ni kama vile anwa shakiliati za haya mavazi yalivyo, lakini aba ndio hijabu, hijabu ndio aba.
Mm. Sawa sawa. Mm. Ndio abaya. Maana kwenye kisheria naruhusiwa.
Lakini asilimia kubwa huwa wanaita aba arras. Aba arras ni lile linalotokea kichwani hadi miguuni.
Hadi miguuni.
Ama khimari ni hii ambayo inatokea kichwani inafunika kifua na chini ya kifua, na ndio hijabu yenyewe.
Sawa sawa. Pia nauliza, je, yafaa kisheria mwanaume kutumia dawa za kuongeza ukubwa wa dhakari?
Haya ni maswali ambayo la yusal fi hadha almajal fa natrukuha, kwa sababu kwa nini hayaulizwi katika media kama hizi?
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa sababu hizi media zimepewa masharti na mipaka.
Kuna vitu vya kuzungumza katika public kama hivi na kuna vingine havizungumzi katika public kama hivi.
Mm. Sawa sawa.
Nakumbuka katika miezi kama sio 7 8, kuna vyombo vya habari, moja ya chombo cha Kiislamu kilifungiwa na TCR
Kilifungiwa. Mm.
na nini mamlaka ya habari kwa sababu ya kujibu maswali kama haya.
Mm.
Kwa hiyo muulizaji atafute sehemu mashekhe waliko, atafunzwa na atajibiwa swali kama hili.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naomba kuuliza, je, ni halali kuishi na wanawake wawili, yani bi mkubwa na bi mdogo, chumba kimoja?
Swala kama hili halifai kwa sababu kunakuwa miongoni mwa masharti ya kuoa ni alistitaa.
Mm.
Man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, mwenye kuwa na uwezo wa kuoa falyatazawwaj. Ba wanawachuoni wamefasiri an yakuna lahu sakan lilmar'a, awe na makazi ya huyo mwanamke ambaye anamuoa, almabiti, yani sehemu ya kulala na yule mwanamke, kwa sababu unaposema aweke chumba kimoja patakuwa hapawezekani kashfu aura mar'a ala mar'a, yani kuonekana mwanamke kwa mwanamke mwingine sehemu zake za siri au uchi wake.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Hilo ni kosa la kisheria ambao ni haramu pia. Kwa sasa atakaa nao faragha kivipi kama wako chumba kimoja? Yani huyu mwingine anatakiwa awe na faragha yake na huyu mwingine pia anatakiwa awe na faragha yake.
Faragha yake.
Hawatakiwi wawe sehemu moja. Hata kama kikawa ni chumba kimoja, sheria inakubali, lakini wasichanganywe kwenye chumba kimoja wanawake wawili, kwa sababu hawana faragha hao watu, bado kana kwamba wako nje, muda wa kuwa huyu yupo na huyu mwingine yupo, haifai.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Naam.
Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naitwa Makihio Msumi, natokea Tuliani, Morogoro. Naomba kuuliza, je, yafaa kusoma kunuti katika swala ya subuhi?
Salatul fajr, kunuti salatul fajr ni masala ambayo ni mukhtalafun fi, wanawachuoni wamekhtalifiana qadiman wa hadithan, kuanzia wale wa mwanzo mpaka wale hii bado wamekhtalifiana katika masala hii, na sababu ya kukhtalifiana kwao ni hadithi ambayo ni Anas, imepokelewa katika riwayat tofauti tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Wanawachuoni wameidhoofisha hii hadithi. Wengi katika wanawachuoni wamefuatilia hadithi hii kuwa ni nini? Ni dhaifu katika kipande cha mwisho.
Mm.
Hadithi inazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiwaombea laana hawa watu wa Dhakwan, kabila lililokuwa limewaua masahaba 70 waliotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya kwenda kuelimisha watu Qur'ani.
Salam. Mm. Salam. Mm.
Sasa wakafanya khiana, wakawaua wale masahaba. Baada ya kuwaua wale masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na walani katika kunuti, na hilo alikuwa analifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zote. Sasa riwaya iliyokuja kusema akaendelea na hiyo kunuti katika swala ya alfajiri tu.
Mm.
Hichi kipande ndicho ambacho wanachuoni wapo ambao wanasema ni dhaifu na wapo ambao wanasema ni sahihi.
Mm.
Ikiwemo Imam Shafi anasema kipande hichi ni sahihi, lakini Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah anasema kwamba ni dhaifu.
Mm.
Sasa kwa khilafu hii ya usahihi wa hii hadithi ndiyo iliyopelekea pia wanawachuoni kukhtalifiana kuhusu kusihi kusoma kunuti katika salatu alfajir.
Asubuhi. Sawa sawa.
Wanawachuoni imebaki kwamba wamekubali kunutu nawazil katika matukio, wanasema ni jaiz, lakini kuhusu kadhia ya kusoma kunuti salatu alfajir masala mukhtalafun fi, na kauli yenye nguvu ni kwamba salatu alfajiri hakuna kunuti, bali ipo katika nawazil, na nawazil inapokuwa inasoma katika swala zote.
Mm. Sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baba aliwapa watoto wake kiwanja akiwa hai, sasa ameshafariki. Je, hivyo viwanja vitahesabika katika mali ya mirathi au havitahesabika? Naomba jibu.
Haviwi katika mali ya mirathi muda wa kuwa tayari yeye alishawagawia akiwa hai.
Mm.
Ina maana ilikuwa ni kama hadia, kama mzazi aligawa hadia kabla mautihi, fayabqa inda man uhda ilayhi, itabakia kwa yule ambaye alishapewa ile zawadi, lakini kwa sharti iwe amewapatia wote, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa ushahidi wa kushuhudia kwamba kuna baba alimpa mmoja wa watoto wake shamba, akamwambia Mtume, nataka ushuhudie.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Mtume akamwambia, je, umewapa wote? Akasema, bwana, sijawapa wote. Akamwambia, mimi siwezi nikawa shahidi kuhusu dhulma. Kama haujawapa wote basi ni batil. Kwa hiyo inatakikana awe amewagawia wote. Kama amewagawia wote sawa, haiwi katika mali ya mirathi.
Mm.
Na hakuna wasia juu ya warith, isiwe pia ni wasia kwamba nikifa apewe mtoto wangu mkubwa duka fulani au gari fulani au sehemu fulani.
Mm. Mm.
Huu wasia ni batil, kwa sababu Mtume swalla salam amekataza hakuna wasia kwa mrithi. Ikiwa haiwi katika mfumo wa wasia na ilitolewa tu hadia kwa watoto wote, kila mmoja akapata kwa haki yake, ni sahihi, itabaki kwamba ni mali yao ambayo walishapewa na mzazi wao kabla hajafariki, haiwi katika mirathi.
Mm. Katika mirathi.
Lakini kama ikawa mmoja alipewa, wawili watatu, wengine wote wakawa hawajapewa, hii pia ina kasoro.
Mm.
Kinachotakikana hawa, kwa sababu inawezekana alikuwa hajui sheria inasemaje kuhusu kuwagawia watoto hadia, zawadi.
Mm.
Ni dhulma kuwapa baadhi ukawacha baadhi, kama wanavyofanya sasa hivi baadhi ya wazazi kwa mapenzi tu na kwa malengo mazuri, lakini huwa wanakosea.
Baadhi ndio. Mm.
Unakuta wanafadhilisha baadhi ya watoto, wanawamilikisha baadhi ya mali, lakini wengine katika watoto hao hao wa kwao hawawapi hizo mali. Hii ni dhuluma kwa watoto wengine, na hii kisheria ni kosa. Kama unataka kuwapa, wape wote kama alivyofunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Usimpe mmoja kwa kuwa labda amesoma zaidi au ni mkubwa kuliko wengine, afu hao wengine ukawaacha patupu, kwa sababu hilo litapelekea kuja kugombana hawa watoto baadaye, kwa sababu wewe huna dhamana na nafsi yako, unaweza kufa wakati wowote.
Mm.
Sasa ukifa na huyu tayari ulishammilikisha, ina maana inakuwa ni mali yake, na hao wengine wanabaki kuwa hawana chochote.
Hawana kitu ndio.
Sasa hiyo inakuwa inasababisha pia chuki baina ya watoto. Hilo amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kumpa madaraka akaongoza sio kasoro na wala sio tatizo. Unaweza kumwambia bana, wewe simamia sehemu fulani, lakini sijakumilikisha. Sasa wengine pia huwa watoto wanatumia hila, kwa kuwa amepewa usimamizi naye anajimilikisha au anataifisha baadhi ya document, anaandika jina lake.
Mm. Anajipendelea ndio. Mm.
Hii naye pia ni khiana ambao wanafanya baadhi ya watoto katika familia.
Mm.
Allah waongoze na awaepushe na dhuluma hii.
Amin. Amin, amin. Mwingine anasema, Shekhe, mimi naitwa Abu Talha wa Dar es Salaam. Naomba kujua ikiwa mwanamke kaolewa na kabla ya kuingiliwa na mume wake akafariki, je, huyu mwanamke anakaa eda kwa muda gani?
Anakaa eda ya kufiwa kwa sababu tayari ameshasema ni aliolewa.
Mm.
Kile kitendo cha kufungwa tu ndoa, walau lahdha, hata kwa sekunde chache imekamilika ndoa, imefungwa, ijabu na kabuli imepatikana, nimekuoza, nimekubali, tayari ni mume, tayari ni mke.
Mm. Naam. Mm.
Hapo kikitokea chochote kitakachotokea, mume amefiwa na mke, mke amefiwa na mume, anakaa eda kama ni mke, anarithi mali ya mume na vingine navyo vinaendelea.
Mm. Sawa sawa. Aendelea kusema swali lake la pili, mwanamke aliyekuwa na ujauzito wa miezi 4 au zaidi, kisha akapata taarifa ya mumewe kafariki, kisha ile mimba ikaharibika, je, huyu naye ana eda yake ikoje?
Ataka eda ya kufiliwa kwa sababu tayari ule ujauzito umetoka.
Mm. Ameshaharibika ndio.
Lau angekuwa ni mjamzito na mume amefariki, hapa wanaochuoni wanasema atakaa baina abadul ajalaini, muda mrefu kati ya mida miwili.
Mm.
Kwa mfano eda ya kufiwa ni arba'ata ashhurin wa ashara, ni miezi 4 na siku 10.
Mm. Ashara ndio. Mm.
Ujauzito ndio kwanza una mwezi mmoja, mume kafariki. Hapa abadul ajalaini, baina ya miezi 6, miezi 9 na miezi 4 na siku 10 ni ipi ndio miezi mingi?
Hiyo kutoka mwezi 9.
Miezi 9, tuseme miezi 8 katika ujauzito.
Mm. Mm.
Kwa atakaa eda ya ujauzito hapa. La amefariki
Mm.
Amefariki na ujauzito na mwezi huu mmoja.
Mmoja.
No, yani umebakiwa mwezi mmoja ajifungue.
Ajifungue. Maanake ujauzito na miezi 8.
Ujauzito tujalie au ni mwezi wa 9.
Mm.
Hapa atakaa eda abadul ajalaini, atakaa eda ya nini? Ya kufiliwa, kwa sababu bado ni muda mrefu.
Mm. Mm.
Hii ni hukumu ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu.
Mm. Ndio.
Lakini baadhi ya wanawachuoni wanasema atakaa eda ya kufiliwa, iwe ujauzito bado ni muda mfupi, amefariki leo mume, atakaa eda ya nini?
Mm. Mm.
Ya kufiliwa, bila ya kuangalia ujauzito na nini una muda gani.
Na muda gani? Sawa sawa.
Wengine wanasema atakaa eda ya ujauzito atakapojifungua. Kama atajifungua kesho, basi ndo eda yake nayo imefanya nini?
Mm. Maanake eda yake itakuwa ni ya siku moja.
Imeshaisha.
Sawa sawa.
Kwa ni masala ambayo pia wanachuoni wamekhtalifiana.
Wamekhtalifiana. Sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ismaili. Vipi hukumu ya mwanamke anayetoka nyumbani kwake bila idhini ya mume wake?
Huyu anafanya maasi na anapata dhambi kwa kutoka bila ya ruhusa ya mume wake, na anahesabika kuwa mwanamke huyu ni mzinifu.
Mm. Mm.
Mwanamke yeyote anayetoka bila ya ruhusa ya mwanamke, hata bila ya kufanya chochote katika maasi, basi anahesabika ni ana sifa za wazinifu, kwa sababu imekuja hadithi ayuma mra'atin kharajat bighairi idhni zawjiha fahiya zania, mwanamke yeyote atakayetoka bila idhini ya mume wake basi ni mzinifu, kwa maana ana sifa za wazinifu.
Mm.
Hichi kitabia cha kutoka bila ya kuwa na ruhusa ya mume ni kitabia kisichokuwa cha wanawake wenye watulivu.
Bila kuaga. Mm.
Huyu mwanamke hajatulia, ana tabia mbovu. Kwa hiyo kwa nini binti wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu unasibishwa na sifa chafu kwa sababu tu ya kusema naomba ruhusa? Kwani kuna gharama gani? Yaani kuna wanawake wengine huwa wanaona ile kusema naomba ruhusa kana kwamba anaungama, sasa anamsujudia mtu. Kwa nini yeye awe chini ya mtu kiasi ambacho hata akitoka tu kwenda kwa rafiki yake aombe ruhusa?
Mm.
Hiyo sasa wewe huhitaji ndoa. Hii ndio taratibu alizotuwekea Allah tabaraka wa taala.
Mm.
Kama alivyowekewa mume atoe mahari, wewe hujawekewa. Pia huyu wewe umewekewa kutoka kwako usitoke bila ya ruhusa ya nani? Ya huyu mume.
Mm.
Ni kitu kidogo sana, lakini sheitani amewaondoshea ile ufahamu wa kuona kwamba hichi kitu kina nafasi kubwa katika ndoa zao, wakawa wanakichukulia kwamba ni simple. Na hii ni kuhadaa, ni kudanganywa na nani?
Mm.
Na sheitani.
Shetani, sawa sawa.
Lau wangelikuwa na hofu hata japo ya chembe, basi wangeliona kwamba lina umuhimu hili na wangeliwatii waume zao, hawatoki bila ya ruhusa ya waume zao.
Mm. Mm.
Na leo hii kumekuja utandawazi, kuna teknolojia, watu wana simu.
Kwanza Sheikh. Mm. Mm.
Bwana, mume hayuko, anapiga simu, mimi nina nia ya kwenda sehemu fulani, unaniruhusu?
Mm.
Sio anatoa taarifa. Unajua wengine hawaombi ruhusa, wanaaga, mimi naenda sehemu fulani.
Mm. Kuna kuaga ile. Wanaaga. Mm. Mm.
Hii sio heshima na wala sio adabu ya ndoa. Omba ruhusa, naomba niende sehemu fulani, ama kutuma message, mimi nimeenda kwa mama fulani.
Mm.
Hii unatoa taarifa, hujaomba ruhusa na wala hauko katika taratibu.
Hujaomba ruksa.
Anakuja kusema mimi si nilikutumia message, nilikwambia. Sasa vitu kama hivi vinatokamana na kwamba jamii tunayoishi imegubikwa na ujinga mwingi, hawasomi taratibu za dini za dunia yao, bali wanaishi kwa mazoea tu, kuona kwamba baba walikuwa wanaishi hivi na sisi tunaye tunaishi hivi.
Mm. Mm.
Hata kama wazee walikuwa hawana taaluma ya dini wala hawakuwa wanaifuatilia dini, kwa hiyo unatakikana uifuatilie nafsi yako.
Sawa sawa. Mm.
Wala taziru waziratu wizra ukhra, hutoulizwa baba yako alikuwa anaishi vipi, utaulizwa wewe mwenyewe umeishi vipi.
Wizara ukhra. Mm. Sheikh, hapa katika kuaga ama kuomba ruksa, pia mume pia ana wajibu wa kumwaga au kumwomba ruksa mkewe.
La, arrijalu qawwamuna ala nisa, yeye ni kiongozi, hawezi kuomba ruhusa kwa mke. Angetakuwa basi ni bushoke huyo.
Sawa sawa.
Mama naomba ruhusa nitoke.
Mm.
Yeye ni kiongozi, yaani anaweza kuunganisha safari zaidi ya 100 juu kwa juu bila hata kuuliza.
Bila kutoa taarifa. Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, basi kipindi hewani ni Fatawa Mitandaoni. Nipo hapa na Sheikh Hamza Ramadhani. Kama upata kumsikia, endelea kujibu maswali yote mliokuwa mkiauliza na mnaoendelea kuuliza kupitia kwenye nambari zetu ambazo zinaonekana kwenye runinga yako hapo chini. Bado Chelewa, unao pia fursa ya kuweza kutuma swali lako na kumuuliza shekhe swali, na mimi niko hapa nitasoma swali hilo kwa niaba yako na shekhe ataweza kulijibu kwa ufasaha zaidi.
Kuhusu mume kuaga, anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wa ala rajuli an yu'lima ahla baitihi ainama dhahaba.
Ndio.
Kwa mwanaume ni vyema awe anawahabarisha familia yake kule alikoenda. Ni vyema, ni ushauri, sio lazima.
Ni vyema, ndio. Sio lazima.
Kwa nini? Ili wasije wakawa na wahaka, hivi ameenda wapi? Network ulikoenda haipatikani, watu wanakutafuta wiki mzima, wanajiuliza huku na huku, wengine wanaenda kuripoti polisi. Hapana, wafahamishe bwana, mimi nikitoka sehemu fulani huwa naenda sehemu fulani, mara nyingine inakosekana network. Kwa hivyo kama itatokea haujapata network, simu imezima chaji, watu hawatakuwa na hofu sana, watajua bana, huyu huwa anaenda sehemu fulani, mazingira ya kupatikana kwa simu huwa ni magumu, ile hofu itaondoka. Lakini kuwaacha katika waka wakawa wanaulizana ameenda wapi, ukitokea basi watu wanaanza kushusha roho kwa sababu ulikuwa umepotea katika mazingira ulikuwa uko wapi?
Ulikuwa hujulikani uko wapi.
Hii sio nzuri.
Sawa sawa. Kwa
Ili mtu mstaarabu anapotoka kwenda sehemu fulani hataaga, bwana mimi naenda sehemu fulani, na kama anajiona kwamba yuko mazingira ambayo anaweza asipatikane kabisa, atawafahamisha bwana mimi naingia sehemu fulani, network itakuwa haipatikani, kwa hiyo msinitafute sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo katika hili shehe, kwa mume ni anashauriwa tu ni vyema kaaga.
Naam. Anatakikana ustaarabu, anatakikana awe anaaga, hiyo ndio ustaarabu. Lakini mtu bedui inawezekana akawa haagi, huyu ni bedui.
Lakini kwa mke anatoka kisa ameambiwa ndio yuko juu ya mwanamke.
Sasa hatuishi kibedui, tunaishi kistaarabu, na Uislamu ndio ustaarabu.
Sawa sawa. Sawa.
Naam.
Sasa huyu mwingine anasema swali lake la pili, hukumu ya mtu Muislamu kwenda kwenye misiba ya mtu asiyekuwa Muislamu.
Kwa kweli swala la msiba limekaa ni ibada na limekaa ni muamala, yaani lina nyajihi mbili.
Ndio.
Ibada kwa maana ya kwamba kuna taratibu ambazo zinafanyika zinazomhusu huyu kwa dini yake aliko, hizi ni taratibu za kiibada.
Ndio.
Ni muamala, kuna utu, ubinadamu na ujirani. Tuko pamoja.
Ndio.
Na kila Muislamu ana haki kwa jirani yake, unaona, hata kama akawa si Muislamu, haki ya ujirani bado inatakikana iwepo.
Sio Muislamu.
Kwa hiyo kama ni ujirani ataenda kwa upande wa ujirani, lakini hatoshiriki aina yote ya ibada kwa sababu yeye sio dini yake. Na kama ni tuseme ni ndugu wa unasaba, ataenda kwa udugu wa unasaba, lakini hatoshiriki katika hizo aina za ibada.
Za ibada. Sawa sawa.
Lakini kama hauhusiki chochote, haina haja ya kwenda kwa sababu wewe si katika hao.
Sawa sawa. Anasema tena swali lake la tatu, vipi hukumu ya mtu anayempandishia sauti mume wake pindi anapoongea?
Na kweli hili ni jambo ambalo linavunja heshima ya ndoa kwa mke kumbwatia mwanaume. Yupo mama ambayo ni kiigizo chema kwa wakina mama wa Kiislamu, tena aliyekuwa na hadhi na cheo, Bi Khadija radhiyallahu anha wa arda.
Ya Khadija.
Ni mwanamke wa kwanza katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ummahati almu'minin.
Alayhi salam.
Na huyu mama pamoja na kwamba alikuwa ni ametokana na familia kubwa, alikuwa ni mtu ambao ni tajiri, anacho. Mtume alikuwa hana chochote, umri wake ulikuwa umesogea, na mbali na hivyo umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa uko chini, miaka 40 kwa miaka 25. Kwa maana kuna takriban miaka 15 amemzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
15. Sahihi.
Hiyo ilikuwa ni kama ingekuwa ni chakaramu, tunaweza tukaita kwa lugha ya leo, basi angelikuwa hamchukulii, yani angesingekuwa na mheshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mambo makuu yafuatayo: ni tajiri, pia ni mtu mzima, mbali na hivyo ilikuwa ni mwanamke mrembo. Sawa. Sasa leo hii mwanamke akijaliwa hivi vitu atataka amkalie mume wake kwenye kiti, amfanye kwamba ni kiti. Hawezi kufyata chochote. Unaniambia nini? Wanaume watu wananijua.
Atasema hivyo.
Mm.
Lakini kwa kuwa ni taratibu ya ndoa inahitaji mke amheshimu mume, huyu mama alimheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena akawa yeye anataka ushauri, kila lolote analolifanya hawezi kulifanya isipokuwa kwa ushauri wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi ndio.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni kiigizo chema kwa akina mama. Mabinti wa leo wanatakikana wasome sira za wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sira za masahaba na masahabiyati, mabinti wa kisahaba walikuwa wanaishije na waume zao, walikuwa wanachukuaje, walikuwa na heshima kiasi gani kwa waume zao, mpaka wafike mahala wawanyenyekee.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kama ningeliamrishwa kuamrisha mtu amsujudie mtu mwingine, basi ningeliamrisha mke amsujudie nani?
Mume.
Mume wake.
Mm.
Hapa Mtume amelizungumzia hili kuonesha kwamba mke anatakikana amheshimu zaidi nani?
Mume wake.
Haijamaanisha kwamba anatakikana mke amsujudie mume wake, bali anatakikana amheshimu mume wake, afike mahala ajue, atambue kwamba huyu ana nafasi gani.
Mume. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo ni haramu na ni utovu wa nidhamu na kuto kuwa na maadili mema kwa mwanamke kumbwatia mume wake au kumkalifia mume wake.
Mume wake. Sawa sawa.
Naam.
Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naomba kuuliza swali kuhusu midoli ya watoto, sababu niko safarini lakini watoto wangu wameniagiza midoli, yafaa kuwapelekea ama nini hukumu yake?
Wanawachuoni wanasema na hili analisema Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, tubahu lisibyani ma la tubahu lilkibari, au tubahu lisighari ma la tubahu lilkibari.
Mm. Mm.
Kuna vitu vinakuwa ni mubah, kwa maana ya kwamba laisa laha thawabun wala iqab, haviandikwi thawabu wala dhambi kwa watoto wadogo, vile ambavyo haviwi halali kwa watu wazima.
Mm. Mm. Lazima ndio.
Kwa mfano hili jambo la midoli. Midoli katika Uislamu ni haramu, yani kuwa na masanamu ni haramu, yawe nyumbani au yawe ofisini au wapi, mtu akawa na lisanamu la mtu fulani.
Mm. Mm.
Kama leo hii unaweza kukuta ofisi fulani imewekwa sanamu la mtu fulani maarufu duniani, hii ni haramu.
Mm.
Au sanamu la mnyama au sanamu la kitu fulani, hii ni haramu.
Mm.
Lakini kwa midoli ilikuwa Aisha radhiallahu anha wa arda na mabinti wengine ilikuwa wakionekana wakichezea midoli, ikiwemo mdoli wa farasi.
Mm.
Unaona, hadi Mtume swalla salam alikuwa akimtania Aisha akichezea ule mdoli, ameenda wapi farasi wako?
Mm.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni halali kwa watoto kuchezea baadhi ya vitu, ikiwemo hiyo midoli, iwe ni ya wanyama, iwe ni ya sura ya binadamu, muda wa kuwa ni katika ile michezo yao ya kitoto.
Mm. Mm. Ya watoto sawa sawa.
Lakini lijitu likubwa unakuta limebeba mdoli, mama lizima limebeba mdoli, hii haifai, ni haramu, haifai.
Mm. Sawa sawa.
Kama wadada wale hii wanaona kama ameolewa bado hajapata mtoto, basi unakuta amenunua midoli ameijaza wapi?
Nalala nayo chumbani.
Analala naye chumbani.
Mm.
Hii ni haifai, ni haramu na wala haijuzu katika Muislamu kuwa na kitu kama hicho.
Sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe wangu, mimi niko na swali, nimekuwa nataka kujua, kwani kutoa sadaka unaweza kutoa kwa hali yoyote au kuna vigezo maalumu? Naitwa Amur, natokea South Africa.
As-sadaqatu in kana yaksudu ghaira zaka fajaizu ikhrajuha fi ayi waqtin wa bi ayi nisab.
Mm.
Sadaka kama nakusudia hii ambayo sio zaka, zakatul mali, inajuzu kuitoa kwa kiwango chochote na kwa wakati wowote. Liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atin wa man qudira alayhi falyunfiq mimma ataahu Allah, atoe aliyekunjuliwa na Allah kiasi alichokunjuliwa.
Ni saati. Mm. Mm.
Kwa maana wale wenye nacho kingi watoe kingi. Wa man qudira alayhi, na yule ambao amekunjuliwa, amefinyiwa riziki yake, falyunfiq mimma ataahu Allah, atoe kiasi kile kile kidogo alichopewa na nani?
Mm.
Na Allah tabaraka wa taala.
Na Allah taala. Sawa sawa.
Ama zakatul mali ina kiwango chake na ina wakati wake.
Mm.
Kuna kiwango alafu kuna hululil haul, kuzungukwa na nini?
Kuna wakati. Mm.
Na mwaka.
Kwa mwaka.
Kwa hiyo kama anakusudia sadaka ya kawaida ambayo sio zakatul mali, anaweza akatoa kwa kiwango chochote atakachokitoa na kwa wakati wowote na kwa namna yeyote anayetaka.
Mm. Mm. Mm.
Ama zakatul mali ina sharti zake na inapelekwa kwa watu maalumu.
Sawa sawa. Mm.
Kuna asnafu thamania, makundi 8 ambayo yametajwa katika Qur'ani: maskini, mafakiri, wale ambao wanaitumikia kuikusanya, wale ambao wako katika njia ya Allah tabaraka wa taala, wenye madeni, wale ambao wamesilimu mfano, na wengineo katika wale ambao wametajwa na Allah tabaraka wa taala.
Mm. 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 Sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naomba kuuliza, wasia wa marehemu ni lazima kufuata? Mfano akisema watoto wangu sitaki waoe katika ukoo fulani, na akioa atapata matatizo, na sasa baada ya kufariki kwa yule baba mtoto akaoa na ikawa ni shida kwa familia, yani kugombana ndugu zake wote kwa sababu yule mke jinsi anavyofitinisha ndugu. Je, sasa mtu atakiwa afanye nini?
Kuwasia kama haujapichuka mipaka ya kisheria, kwa mfano la wasia liwarithi, hakuna wasia kwa mrithi, hakuna wasia kwenye mali ambayo umezidi theluthi mbili na ukawa haujapichuka mipaka.
Mm. Mm.
Kwa mfano huyu mzee inawezekana aliona mbali, anaona hii familia haina dini, haina maadili, akahusia, bwana, sitaki familia yangu ioane na jamii hii kwa kuwaona kwamba hawana dini, itakuwa ni sahihi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiwa kinyume na dini inavyotaka hautofanyiwa kazi.
Mm. Sawa sawa.
Naam.
Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapo studio naitwa Idi, nipo Kimara Korogwe. Nauliza kwamba ndani ya mwezi waga ninaona kama mtu vile amefunga swala. Je, ni kweli au ni akili zangu za kibinadamu?
Ndio.
Mm.
Sasa hicho anachokiona yeye huko, sisi ndio
Tumtafsirie ndoto.
tumtafsirie.
Mm.
Ala kulli hali, yeye aielezee hali yake ilivyo.
Mm.
Hatuwezi tukajibu ili inakuwa ni swali wahmia, yani sijui tuliitaje Kiswahili, lakini halieleweki.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kama ana wasiwasi labda sheitani anamchezea, aende kwa ulama wa ruqya, mashekhe nadhani wapo Tanga wengi wanatosha, awaulize, afanyiwe tashkhis au atoe maelezo kulingana na hali yake.
Mm. Mm. Mm.
Wale wanaojua ilmu ya ruqya watajua kwa mazingira haya huyu mtu hayuko katika hali ya kawaida, na atafanyiwa tiba, na kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala atapata shifa.
Mm. Sawa sawa.
Naam.
Huyu mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hamisi Juma wa Bariadi Simiyu. Naomba nimuulize shekhe, ni ipi hukumu ya Muislamu kula nyama ya nguruwe bila kuitambua, na ukigundua kama umekula nyama hiyo, vipi nitaondosha najisi hii niliyokula?
La yuakhidhukum Allahu, hawezi kukuadhibuni Allah tabaraka wa taala yale ambayo mmeyafanya kwa kukosea.
Mm.
Ma akhtatum bi illa ma ta'ammadat bihi anfusukum, isipokuwa yale ambayo nafsi zenu zimekusudia.
Mm. Mm.
Rufia alqalamu an thalath, alkhata wa nisyan, kukosea na kusahau.
Thalath. Mm. Mm.
Kitu umekifanya bila wewe kujua, umekuta umeshalishwa, na hata kama kimeenda tumboni utafanyaje?
Mm. Mm.
Utajitapisha. Kama anaweza kujitapisha atapike, lakini kama hana uwezo, ashakula jana, utatapika leo kitatoka?
Mm. Hapana, hakiwezi kutoka.
Umekula juzi ndio kaja kajua kwamba bwana ile ilikuwa ni kitu moto, huwezi ukatoa chochote, tayari kishasagika, kishaanza kufanya kazi tumboni.
Mm. Mm. Sawa.
Atubie tu kwa Allah na Allah ataondosha athari. Kama kuna athari mbaya, basi Allah hatoijalia.
Mm. Sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi shekhe, sheria ya mgawanyo wa mali kwa mume mtumishi na mke asiyekuwa mtumishi? Mfano mume ndani ya ndoa walinunua shamba, kiwanja na vingine. Je, wanagawana vipi kama mnunuzi alitumia mshahara wake?
Kama walishare kununua, watagawana kulingana na share zao walizowekeza katika hilo shamba.
Mm. Mm. Kama kuna mtu aliweka 70% atachukua zaidi aliyoweka 30%.
Lakini sio ile kusema kwamba mimi nilikuwa napika Alikuwa anamfulia nguo na alikuwa anampasia alipokuwa anaenda kazini.
Mm. Mm.
Amesahau kwamba yeye anakaa kwenye nyumba yake, mume analipa kodi, yeye
Analipia watoto ada. Mm.
ndio ambaye akiugua mume anampeleka hospitali.
Mm.
Tukigeuza kibao, yeye ndio aliyompa mahari. Hii ni kalamu fare mabniyun ala amri shaitani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana ya kwamba ni maneno ambayo hayana maana yoyote, yamejengewa tu na fitina ya shaitani.
Mm. Sawa sawa.
Mume atakapokuwa amefanya chochote katika mazingira ya kifamilia, kwa mfano ya kwamba amejenga nyumba yeye kwa mali yake mwenyewe, kwa kuitafuta mwenyewe, hii mali ni ya huyu mume.
Mm. Mm.
Mke haiwi ni ya kwake kwa kuwa eti alikuwa anapika wakati mume alikuwa anaenda kazini, wala kwa sababu alikuwa anapasi kwa sababu wakati mume anaenda kazini, wala kwa sababu alikuwa anatandika kitanda kwa sababu mume anaenda kazini, wala kwa sababu alikuwa anamwangalizia watoto kwa sababu anaenda kazini.
Mm. Ndio. Enda kazini, ndio. Kazini. Mm.
Hapana, kwa sababu yeye ni mke, kaolewa, kalipiwa mahari.
Mm.
Wajibu wa mume alikuwa anamlisha, wajibu wa mume alikuwa anamvisha, wajibu wa mume alikuwa anamtafutia makazi, wajibu wa mume alikuwa anamtibia anapokuwa anafanya nini, ameugua, na haki zinginezo zingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kile anachokitafuta mume ni mali yake. Allahumma, labda mume amtunuku, bwana, nimekuzawadia nyumba hii hapa, akampa anti binafsi, kwa kupenda mwenyewe, kasha kufa kamalizika kwake, katoa na nyumba hiyo ni ya kwake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hii kwa sababu sasa tumeachana, sasa nitamkomesha kwa sababu tuko katika daula ya kitwaghuti, sio ya kisekula tuseme, sio haifuati taratibu za Kiislamu.
Mm. Mm.
Sasa nitaenda kumkomesha kule.
Mm.
Hii ni ile uadui ambao unakuja baada ya kuachana.
Sawa sawa.
Sasa huu uadui hautakikana. Ima imsakum bimaarufi au tasrihum biihsan, ima tuishi kwa wema au tuachane kwa wema.
Sana. Kwa wema. Mm.
Umeamua usiishi na mimi, basi njia nyeupe, utapata mwingine wa kukuoa na mimi nitapata mwingine wa kumuoa. Ama masuala ya kuwekeana vigingi, kwa sababu tuko katika daula ambayo si ya Kiislamu, hii ni dhambi, unakula dhulma na siku ya Kiyama utaenda kuchochewa na moto wa Allah tabaraka wa taala.
Sawa. Mm. Naam, sawa sawa.
Na hiyo ni mali ya haram. Atakapokuwa amefanya nini, amegawanyiwa, kama ni mahakama imemgawanyia, ajue kwamba amegawanyiwa mali ya nini, ya haramu, ataenda kuua moto siku ya Kiyama.
Naam. Sawa sawa.
Na
Mwingine anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, naomba kuuliza, je, ngozi ya mnyama aliyekufa bila kuchinjwa, akasema yani kibudu, hufaa kutumiwa na Muislamu?
kama mnyama huyu kama ngozi hii imesindikwa,
Mm.
kusindikwa kuko aina nyingi. Leo hii kuna mashine ambazo zinasindika, lakini njia ambayo ilikuwa inatumika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, adibagh ni kukwangua yale mabaki mabaki ya nyama.
Mm. Salam, ndio.
Wengine wanaikausha alafu wanakwangua, kisha inafaa kutumia na inakuwa bisharti awe huyu mnyama anafaa, ni halali kuliwa nyama yake.
Mm. Mm. Mm.
Sharti awe huyu mnyama anafaa kuliwa nyama yake.
Mm. Kuliwa nyama yake, mfano kondoo ndo kafa.
Kuna siku moja
Mm.
kuna mama mmoja katika masahaba na mwanaye alijifia mbuzi, wakawa wanamburuza wanaenda kumfukia.
Mm.
Mtume akauliza, alla akhadtum ihabaha, kwa nini hamjachukua ngozi yake mkapata faida nayo?
Mm.
Wakasema amekufa. Anasema kuisindika ngozi au kuitoa tuhuru alihab dibaghuha, kuitoharisha ngozi ya mnyama aliyokufa ni kuisindika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili itoharike hii ngozi ya huyu mnyama aliyojififia, inatakana isindikwe.
Mm. Sindikwe.
Wengine huwa wanaifukia kwenye udongo ambao una mchanga, una maji maji, kwa muda wa siku moja mfano, akija kuitoa imeshaondoka yale matakataka, ngozi imebaki kama ni ngozi.
Mm. Mm.
Hapa ishasindikwa na ishakuwa safi.
Itakuwa.
Wengine huwa wanatuanga majani. Enzi za zamani walikuwa wanatuanga majani aina fulani, wanaipaka, ukishakauka yale majani yakitolewa, basi ile ngozi inakuwa ni safi.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Naam.
Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdullah, nawapata vema nikiwa Tandika Maputo. Hapa ni kweli kabisa wake zetu huaga kwao ni mtihani. Wanatoa taarifa tu hapa, endelea kusapoti ile swala la mwenzake.
Vile mama haombi ruhusa wala.
Anaondoka tu ya.
Naam.
Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuuliza, je, ni haki mkeo kuchukua simu yako na kusoma meseji na vilivyo ndani bila ya ruksa yako?
Si haki na haifai kwa sababu hana haki hiyo ya kukupekua. Hana haki hiyo kwa sababu hiyo ni simu yako na ni faragha yako. Kama hujaamua kumuonesha, hana wajibu wa kujua.
Sawa sawa. Mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina rafiki yangu si Muislamu, kaniomba mchango ili aoe. Je, naruhusiwa kumchangia? Ni Abdallah kutoka Morogoro.
Kama anaoa amsaidie, kwa sababu haendi kufanya maasi.
Sawa sawa. Naona Sheikh muda sio rafiki sana, tupite na swali moja la mwisho hapa ambao mtazamaji wetu huyu katuma swali lake kwa Kiarabu, akasema naomba kuuliza vipi mtu atakusanya hizi aya mbili kuhusu kumpenda kafiri? Akasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduukum awliya, naam, tulquna ilaihim bil mawadda wakad kafaru bima jaakum minal haqqi.
Adui wa aduwakum awliya
Afa akasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fil dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an
lakum antubarruhum wa tuqsitu ilayhim.
tubarruhum wa tufsikum ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Antubarruhum wa tuqsitu ilayhim, hii imesha kuongoza. Antubarruhum wa tuqsitu ilayhim.
Ndio.
Aya ya kwanza, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Hata hiyo nayo inaingia, inazungumzia alwala wal bara, mapenzi kwa wale ambao hawamwamini Allah na siku ya mwisho, mapenzi ya moyoni. Lakini hii aya nyingine inazungumzia ihsani ilaihim, kumfanyia ihsani, kumpa haki yake. Uislamu unatuongoza tuwe waadilifu kwa watu hata kama wasiokuwa Waislamu. Kwa kumfanyia ihsani kama binadamu hatujakatazwa, lakini kumpenda mapenzi ya moyoni, hili ndilo ambalo halitakiwi.
Halitakiwi. Sawa sawa.
Hata kama akawa baba yako, akawa mama yako, akawa nani yako, muda wa kuwa si Muislamu, kuna fasil, kuna kitenganishi hapa ambacho kuna kitenganishi cha imani na kuna na kile ambacho si
Cha imani.
wasiokuwa na imani. Kuna mapenzi ya kuwapenda wale wenye imani na kuna kuwafanyia ihsani wale ambao si watu wako wa imani. Hatujakatazwa kuwafanyia ihsani kama wanadamu, wala kuwafanyia uadilifu katika haki zao ambazo ziko kwetu sisi, tunatakiwa tuwape.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Tukushukuru wewe tu kwa kutenga takriban dakika 60 kwenye runinga yako na kuweza kuuliza swali na Sheikh ameweza kuyajibu. Kwa wale ambao hawajapatika kujibiwa maswali yao, basi inshallah Jumatatu ijayo tutaanza na maswali yenu inshallah. Naitwa Abdul Qawi Binego, nilikuwa mwongozaji wa kipindi hiki pamoja na Sheikh Hamza Ramadhani ambaye alikuwa hapa kujibu maswali yenu yote mliokuwa mkiyauliza. Pili, nishukuru timu nzima iliyofanikisha kwa matangazo haya, ambapo nyuma kamera alikuwepo Abdul Hafiz Saadi na kwenye upande wa uchangaji picha alikuwepo Msabah Kasim Sabah, kwenye upande wa sauti na maelekezo alikuwepo Shamsi Nyamoga. Mpaka Jumatatu nyingine tena, tuwatakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Alamsik.